Msikilizaji na mfuatiliaji wetu wa somo hili, tumemwalika rafiki hapa kuweza kutupa ushuhuda mfupi na uzoefu binafsi wa maisha yake, kwa sababu tumejifunza namna ambavyo Yesu aliweza kushinda kwa imeandikwa. Nasi hapa tuweze kujua rafiki kwamba aliweza kufanyeje na tupatie ushuhuda mfupi namna ya kuishi kwa imeandikwa. Kwanza karibu rafiki katika kipindi chetu hiki.
Asante sana, asante sana, nashukuru sana.
Na twende moja kwa moja katika habari hii kwamba je, wewe unaelewa nini tunaposema kuishi kwa imeandikwa?
Ya, unajua Biblia imebeba maisha ya mwanadamu yote. Kwa bahati nzuri tunaye kielelezo Yesu na habari zake zimeandikwa katika Biblia. Kwa hivi unapokuwa unaishi na changamoto au shida yoyote na namna yote utakao kuwa umekutana nao katika maisha, lazima kuna kipande kwenye Biblia kinazungumza kuhusu maisha yako.
Asante sana, asante sana.
Asante.
Umejibu vyema kulingana na namna ambavyo tunaweza tukaelewa. Lakini je, katika maisha yako hayo ya hadi ulipofikia hapa umewahi kujaribiwa?
Ya, ndio.
Asante sana. Kama ni mwanadamu wa kawaida umewahi kujaribiwa. Je, katika jaribu lako mapito yako ya majaribu, Biblia imekuwa ni nyenzo moja wapo ya kukupatia ushindi katika changamoto hizo?
Yaani kweli na namshukuru Mungu kwa kuileta hii Biblia, maana kweli imenishindia baadhi ya mambo mengi sana.
Asante sana. Je, sasa twende moja kwa moja katika habari hiyo kwamba ni maandiko yapi na changamoto zipi ambazo ulikumbana nazo na maandiko hayo ya ukayakumbuka kwamba Mungu alisema hivi na yakakupa nguvu ya ushindi, ili nasi ututie moyo tulio dhaifu.
Ya, asante sana. Kimsingi niliwahi kuwa na nilipata issue moja katika maisha. Ni kawaida kukumbana na changamoto, lakini nilikuwa nimemuomba Mungu anipatie jambo fulani, na kwa sababu niliomba kwa imani, nilitegemea majibu ambayo yanaelekea kuzuri.
Sawa sawa.
Kama unavyofahamu, mwanadamu anatamani kupata kitu kizuri, lakini kutokana na mategemeo yangu, kilichokuja nilihisi kama niko disappointed.
Sawa sawa.
Kwa hivi nikataka kukata tamaa, lakini nikakumbuka fungu fulani katika Yakobo 1 mstari wa 17 inasema kila kutoa kuliko kwema kote kunatoka kwa Mungu, yani kila kizuri chote kinatoka kwa Mungu.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hivyo nikakumbuka kwamba hata kile nilichopokea tukumbe kinafaa.
Sawa sawa. Amina sana. Na hiyo ni moja, waweza kuongeza ya pili zaidi afu ukakomea hapo tukawa tumepata nguvu zaidi.
Sana sana. Yapo mengi sana na
Asante sana. Aidha tu unaweza kushauri nini sasa kwetu ambao tunakumbana na shida mbalimbali na majaribu ya dunia hii? Unatushauri nini? Kimbilio letu liwe wapi tunapokuwa tunapata hii dhiki na majaribu ya shetani? Unashauri nini kwetu?
ya kimsingi ni kwamba watu wengi tunadhani hasa tukienda kwenye ile neno la imeandikwa, tunapomwangalia Yesu pale anajaribiwa na shetani anatumia imeandikwa, na mawazo yetu yote tumeyapeleka kwamba imeandikwa tutaitumia tu wakati ambapo kunakuwa na mazungumzo ya watu wawili kama ilivyokuwa kwa shetani pamoja na Yesu.
Na Yesu Kristo.
Wakati mwingine kuna mawazo tu yanakuja kichwani, yanakuja mawazo ambayo wewe mwenyewe tu ili kushinda katika ile hatua utatakiwa kutumia neno imeandikwa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo Biblia itatakiwa kuwa sehemu kabisa ya maisha yetu siku zote.
Asante sana. Kwa kweli nimefurahishwa hasa na hiyo pointi ya mwisho ya kwamba hata kwenye mawazo tu, wengine tunadhani labda ni hadi ile hatua ya kutamka na kukariri mafungu.
Barikiwa sana.
Hapana, watu tunaishi kwa tafakari. Yapo mambo mengine ambayo huwezi ukamweleza rafiki au mtu, lakini ukawa umeshinda kwa imeandikwa. Asante sana rafiki, wakati mwingine karibu katika kipindi chetu hiki.
Yeah. Barikiwa sana. Asante sana.
Karibu sana, Bwana akubariki.